Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Mheshimiwa Spika, ni vizuri Mheshimiwa Waziri wa Afya akaitisha kongamano ambalo litajumlisha wataalamu wote, watu wa pharmacy, watengeneza madawa, lakini vile vile na waganga wa tiba za asili, ili waweze kukaa pamoja, Mheshimiwa Spika, tuweze kupata nini hasa kilichoko ndani ambacho kinaweza kutusaidia wakati tunasubiri dunia ifanye nini. Mheshimiwa Spika, nachukua nafasi hii kumpongeza mkuu wa mkoa wa Mtwara. Mheshimiwa Spika, mkuu wa mkoa wa Mtwara amekuwa akifuatilia hoja zetu bungeni. Mheshimiwa Spika, tulikuja hapa na hoja ya spiriti ambayo ni Gongo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa amechukua Gongo ile ameipeleka kwenye maabara, Mheshimiwa Spika, na kwenye maabara imeonekana inafaa kuliko spiriti zilizopo. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Waziri wa Afya sasa, kwa kuwa wananchi wetu hawawezi kununua hizi sabuni tunazotumia ambazo zina alcohol 65%, atamke basi wananchi kwa muda huu wa dharura wanaweza kunawia Gongo ili kuzuia hilo swala la corona. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, hii sanitizer tunayonawia, Mheshimiwa Spika, ina alcohol 65% na Gongo ina alcohol 55%. Basi Mheshimiwa Waziri wa Afya kama anaweza kutoa sasa hivi msamaha huo ili iweze kutusaidia, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika,
Jamani, anayechangia ni profesa, naomba mumsikilize vizuri. Wengine hamjui hata alcohol content ya Gongo.
Mheshimiwa Spika, mimi nakwenda direct kwenye swala la uwekezaji. Maanake najua ofisi ya Waziri Mkuu ndio inayohusika na uwekezaji. Uwekezaji, Mheshimiwa Spika, wote tumeuangalia kwenye eneo la viwanda, mahoteli na maeneo mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Spika, tunaomba ofisi ya uwekezaji iruhusu uwekezaji wa mawazo. Mheshimiwa Spika, uwekezaji wa mawazo mimi nafikiri ni uwekezaji mzuri kuliko uwekezaji wowote. Nitatoa mfano Mheshimiwa Spika, ingawaje muda kidogo nakimbia. Mheshimiwa Spika, mimi nikiwa Zimbabwe ndio niligundua uchenjuaji wa dhahabu kwenye mchanga kwa malundo ambayo yamekuwepo hapa ya dhahabu zaidi ya miaka 50. Nilipokuja nayo hiyo teknoloji, Mheshimiwa Spika, ilinichukua miezi miwili mitatu nikanyang'anywa, Mheshimiwa Spika. Lakini kwa kuwa hakuna namna wala kitu unachoweza kudai, sikuweza kufanya kitu chochote, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo
Ni kengele ya mwisho, nakupa dakika 2 umalizie.
ningeomba Wizara ya Uwekezaji, Mheshimiwa Spika, kama itatengeneza kitengo, mtu akiwa na wazo kokote aliko ambalo akilileta hapa, wananchi wanaruhusiwa kulikopi, lakini yeye apate pasenti kutoka kwenye lile wazo. Manake wanachokamatilia wao ni wazo ambalo limeshikiliwa kwenye kompyuta, lakini kuna wazo ambalo Mheshimiwa Spika ukilileta huwezi kuwazuia wananchi, lazima walichukue. Kwa hiyo wenzetu wa uwekezaji wabadilishe mwelekeo ili tuelekee kwenye eneo lingine. Eneo la mawazo, Mheshimiwa Spika, linaweza kuwa rahisi kuliko leo watu wanasema kwamba huyu kafa na dawa yake, lakini angesema huu mti ni dawa atapata nini yeye? Lakini kama wenyewe watasema ukitamka mti huu ni dawa, Mheshimiwa Kalemani ananitizama, wakisema hii ni dawa, Mheshimiwa Kalemani anayo dawa ya mifupa. Mheshimiwa Spika, kama anaweza kupewa share kwenye kile kinachopatikana, Mheshimiwa Spika, ingekuwa bora sana na tusingehangaika na mikutano na kitu chochote. Mawazo dunia nzima inayo, Mheshimiwa Spika. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Spika, bei ya dhahabu, Mheshimiwa Spika, imeanguka sana kwenye masoko yetu, lakini kwenye soko la dunia, Mheshimiwa Spika, naomba Mheshimiwa Waziri wa Fedha anisikilize vizuri sana. Mheshimiwa Spika, dhahabu imeanguka 50% mpaka 40% kwenye masoko yetu ya ndani, lakini kwenye soko la dunia haijaanguka. Kwa nini sasa Benki Kuu isiingie ndani ikanunua hiyo dhahabu, Mheshimiwa Spika, kwa wakati huu ili iweze kupata hizo faida? Maanake kuna gepu kubwa sana kwenye siku 10 kabla ugonjwa haujaanza kudorola. Lakini bahati nzuri kama wenyewe wanaogopa Benki Kuu, Mheshimiwa Spika, humu tuna wabunge zaidi ya 5 wanaoijua dhahabu vizuri sana. Hata kama ni kuvunja kanuni, basi awachukue hao bunge waliomo humu ndani wasimamie zoezi hilo la ununuzi wa dhahabu Ili serikali ipate faida, Mheshimiwa Spika, ni vizuri sana.